Mtazamaji wa APC, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 30 Agosti 2020, karibu katika kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika siku hii ya leo. Na kwa kuanza tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu inasema ni Magufuli ahidi makubwa zaidi. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Mafuriko ya CCM yatikisa. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Dr. Mwinyi, nitaijenga Zanzibar kwa kasi mpya. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Ilani ya CCM yabeba mambo matamu. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Tukiongezea katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, uzinduzi kampeni CCM, kazi inaendelea. JPM aeleza sababu 10 kutaka kurejea Ikulu. Anasema nataka kumaliza nilichokianza miaka 5 iliyopita ili Watanzania wanufaike na rasilimali zao. Ndege 5 mpya zitaongezwa, moja ikiwa ni kubeba mizigo hadi Ulaya. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Habari picha inamuonyesha Mheshimiwa John Pombe Magufuli akihutubia wananchi katika ufunguzi wa kampeni CCM jana mjini Dodoma. Ukiongezea katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu inasema JPM makubwa yaja. Asema ilikuwa miaka 5 ya kukata kiu ya mabadiliko, ataja vipaumbele vya miaka 5 ijayo, ahidi kumwaga ajira milioni 8, ndege 5 nyingine mpya. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3 na namba 4. Kifo cha Chadwick chashtua mashabiki. Taarifa za kifo cha star wa filamu ya hivi karibuni ya The Black Panther Chadwick Boseman zimeshtua dunia, hasa mashabiki wa filamu. Ukiangazia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu iliyopewa kipaumbele ni vipaumbele 6 CCM. Magufuli azindua kampeni, atoa sababu kwa nini CCM ipewe miaka mingine 5 kuongoza nchi. Aweka hadharani mambo atakayopigania 2020 2025. Bashiru adokeza. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2, namba 3 na namba 8. Wapinzani walioinguliwa wasubiri hatima yao NEC. Habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Balozi Mangu akumbuka alivyotikiswa na nguvu ya Ukawa mwaka 2015. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Katika gazeti la Mzalendo, JPM mitano tena, vipaumbele ajira, usafiri majini, afya imara, sekta uvuvi, usafiri wa anga, sekta kilimo. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Dr. Bashiru, CCM inajivunia mtaji wa wabunge 18 na madiwani 400. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Katika gazeti la Mwanaspoti, kata kia michezo na burudani, mapema tu tunaujaza. Konde anaingiaje? Kali News amchanganya kinyozi. Nyie jazeni, sisi tunabeba. Dullah Mbabe, kiduku ndo mbabe. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa APC TV, sina la ziada tena. Jina langu ni David Hudson, nikutakie weekend njema na Jumapili njema.